Kwa ndugu zangu walio ndani ya serikali, hakikisheni basi hawa wawekezaji, kikiwepo na kiwanda hiki cha ngozi, kinasimamiwa na kinalelewa kama yai, ili haya matumaini yaliyotolewa hapa na wawekezaji yaweze kufika kweli. Zile changamoto zingine ndogo ndogo tuhakikishe sisi ndani ya serikali tunazimaliza, kwa sababu saa nyingine ni bureaucracy ya sisi ndani ya serikali. Mtu anazungumza hili anakwamishwa hili, hili anakwamishwa hili, hili anakwamishwa hili. Sisi ndani ya serikali bureaucracy nayo tuimalize. Kwa hiyo ndugu zangu wana Morogoro, ninawashukuru. Mwekezaji wa kiwanda hiki pamoja na wadau wengine ninawashukuru sana. Ninashukuru kwa kunipa heshima ya kuja kukifungua hiki kiwanda. Ngozi sasa hazitakuwa na tatizo, kwa sababu wakulima kule ngozi zimekuwa zikioza, zinaoza. Na wawekezaji kama hawa nafikiri ndio wakati mzuri, hata kama kuna benki zetu zikiwepo benki za kilimo, wa namna hii ndio wanafaa kukopesha. Kumbe upo mkurugenzi wa kilimo, wa namna hii ndio wanatakiwa hata kukopeshwa. Sio Abood aliyekwenda kukopa CRDB hakuzitumia zikaliwa, baadaye kiwanda kikauzwa, miaka 24 watu wamekosa ajira, na yeye yupo huku anaendelea kuomba ubunge kwa kupitia CCM. CCM oye! Nashukuru walikupa ubunge, lakini I hope kwenye masuala ya viwanda ni lazima, hili ni dhambi kubwa, utakuwa umewafanizia watu wa Morogoro. Ninakupenda sana ndugu yangu, lakini kwa kutokutimiza azma ya viwanda vya Morogoro umewafanizia dosari. Sasa ni vyema katika kipindi cha miaka 5, kwa sababu uwezo upo, fanya kiwanda chochote ili siku moja uniite hapa nikute wana Morogoro wapiga kura wako Waruguru wakiwa wanafanya kwenye kiwanda mle, hata cha kutengeneza mabasi hakuna ubaya, mabasi yawe yanafyatuliwa hapa. Mimi ninajua mmenielewa. Namaliza nikisema Rostam Aziz, thank you, thank you, thank you very much. Basi nimeshakifungua kiwanda, nawatakia kazi njema. Mungu ibariki kiwanda hiki cha ngozi. Ngozi zitengenezwe kwa wingi, wasipate mkwamo wowote, na Mungu akawabariki katika shughuli pamoja na wafanyakazi. Asanteni sana.